Nimefarijika kuona mmekuja. Kwanza mlipokuwa mnanitafuta, bahati nzuri huyu ni shahidi yangu, anaweza akasema tumezungumza, japo mazungumzo yetu nimepata wakati mgumu sana kuonekana nimezungumza vitu ambavyo sikustahili kusema na wenzetu walioko madarakani. Kwa hiyo hata leo nimekubali kuzungumza kwa sababu najua mimi ni Kwale. Mimi kuto kuonekana sisi ni Kwale. Na ndio maana hapo unapozungumza makamu, sema fanya nini, magari yanamfuatilia. Yaani ndio maisha ambayo tumeamua kupitia, wameamua wenzetu watupitishe. Kwa hiyo mimi kuwa Imezu nyumbani nimekuja, ni kweli nimekuja kusalimia. Niko na sio kasema nina bodyguard, mimi sina bodyguard.
Ndio maana
Ni mwenyekiti mstaafu na najua natumia fursa hii kuzungumza kwa sababu ya ustaafu.
ndio.
Mimi sio msemaji wa chama.
Ndio.
Kwa hiyo nimetumia fursa hii tu ili nizungumze baadhi ya hoja yako ambayo umejaribu kuizungumza hapa kwamba ulitamani kujua nimeachana na siasa. Yaani hapo ndio umekuta niliona ni lazima niseme kwa sababu unachosema wewe yawezekana ndio habari za watu huko wanazungumza kwamba China anaweza kaondoka kwenye harakati. Na juzi nilizungumza kwamba nazungumza na chombo hiki, kuna watu wanasema nimepewa hela na Silinde nisizungumze chochote kwa sababu China ni mzee wa matamko, kwa nini amekaa kimya? Lakini nikamwambia no, kuna mambo mawili kwenye haya maisha, kwamba ukifurahi sana hutakiwi kufanya maamuzi yoyote, ukichukia, ukiwa na hasira unatakiwa kwanza utulie ndio uweze kufanya kile kilicho sahihi.
Ndio. Ndio.
Nimeongozana na dereva wangu hapa, sio kasema ni bodyguard.
Kumbe ni bodyguard hapa, ndio.
Kwa hiyo karibu nyumbani sana. Kuna mwenyekiti wangu anateseka kwenye kuta za magereza. Najua shida ambayo tunaipata ukishakuwa umewekwa kule. Na juzi nimesoma kwenye mtandao kwamba hali ya mwenyekiti wa taifa Chadema Tundu Lissu kiafya sio mtu, hayuko salama. Ninachoweza kutumia chombo hiki ni kwamba niwaombe wa Tanzania tu tuendelee kumwombea. Naamini hana kosa lolote. Kosa lake ni akili ambazo Mungu alimpa, ni ile maamuzi aliyoamua kulipigania taifa kwenye mambo ya msingi yanayotakiwa mataifa mengine yanayoweza kuwa na demokrasia na haki ili tuweze kwenda huko. Hajamwibia mtu, hajafanya jambo lolote. Kwa hiyo niseme tu, ninapoomba maombi haya na mimi pia namwombea kwa hilo, lakini tuwaombee pia vijana 17 hawa ambao wengine wamefikishwa leo Mbeya mahakamani kwa kesi hizo hizo za ugaidi ambazo baadaye nitazungumza. Inawezekana hata mimi ningepatikana ningekuwa humo leo, kwa sababu kuna adha nimeipata hapa katikati, nimeipata ya masimu ya kwenda nyumbani, watu wanasema niko hapa natengeneza ugaidi.
Na wewe ulifanya ugaidi?
Yani ni mambo ya kipuuzi, of course. Hakuna lugha nyingine unaweza kuisema, ni upuuzi tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu leo nitumie chombo hiki walau maneno mawili matatu na mimi yafike tena. Nimekuwa nikizungumza kwamba tuna mambo mengi hapa tulipofika. Nimekuwa kiongozi wa chama hiki Chadema, chama changu toka 2006. Mimi nimeanzia ukatibu, nimeanzia umakamu mwenyekiti wa kata 2006, nimekuja mwenyekiti wa kata, nimekuja mwenyekiti wa jimbo, nimekuja katibu mwenezi, nimekuwa mwenyekiti wa serikali toka 2004. Nimefanya kazi hii halmashauri unayoiona miradi hii ambayo najidai leo, wakati ni mji mdogo, mimi ndio nimebuni miradi mingi ikiwemo ya custom. Kwa tumefanya kazi na hii serikali, na ndio maana inapofika kuniambia mimi ni mtu ambaye ninataka kuwa askari, nimegeuka ni jambazi sasa, ninabaki na shangaa sana. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba nimekuwa ni mtu wa kutokupatikana kiurahisi kwa sababu moja. Nilizungumza kwamba mimi nilitekwa, na narudia kulisema hili, maana nasikia kuna askari ambao wanachukia, wanapiga simu. Ni hivi, mtu yoyote ambaye alikuwa kwenye familia yangu aliwahi kwenda polisi siku nimechukuliwa mimi tarehe 25 Oktoba. Gari yangu iko pale, ilitolewa namba. Na ile gari ilitoka gereji na ndio nilifanya nile kuifuata Mpemba. Wameenda watoto wangu pale, wameenda mke wangu, wameenda rafiki zangu. Polisi wanasema hawajui mimi ni hawana taarifa za mimi. Hivi leo nikuulize, ile tarehe wananitoa kule mahakamani, wananileta Mpemba, mnaniona.
Hamkuwauliza polisi sasa huyu wakati tulikuwa tunakuja? Ndio familia inajiuliza sema hivi tulikuwa tunaenda wanasema hayupo, hayupo, hatujui aliko. Haya, wamenileta nikatoka. Si umeelewa? Alafu wanasema niseme sijui walinihifadhi, si niseme walinifungulia, si walinikamata. Kunikamata sheria iko wazi kwamba mtu kimkamata ni ndani ya masaa mangapi amehojiwa, amekaguliwa. Mimi mzee nimetolewa kama nilivyo na kwenda kutupwa, kuvuliwa nguo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nachukia sana kuona mtu anaongea vitu ambavyo utafikiri sio msomi, yaani anafanya kazi hiyo kama vile anataka kuona ni kukandamiza tu watu wasizungumze. Samiri ndalizungumza. Na nimesema huko sitaki kwenda sana. Sitaki kwenda, isipokuwa tutawaeleza. Tutaendelea kuwaasa jeshi la polisi. Utendaji wao wa kazi uzingatie sana haki. Wafuate utaratibu wa namna walivyofanya mafunzo juu ya kuwatreat wananchi na namna ya kumpatia mtu haki zake za msingi. Mimi jeshi la polisi halijawahi kunipa namba zangu. Simu zangu zilizochukuliwaga mpaka leo hazijulikani ziliko. Kuna askari akaja akasema nipe na hela nikuletee simu. Simu zangu hazipo.
Tuje kwenye eneo lingine, umesikia habari za tuhuma za kashfa ya fedha, kunaonekana kuna tuhuma kwa makamu mwenyekiti. Kwa nafasi yako kama mwenyekiti wa sehemu nyingi, umekuwa mwenyekiti wa chama, tunataka tujue ukaribu wa fedha za chama na makamu mwenyekiti pamoja na mwenyekiti ina ukoje?
Yeah. Hii ya kusema Heche amekula michango, amekula hela. Nini hivi kaka? Ni hivi. Na hili jambo ngoja nilizungumze. Na ninaomba kama wanasikiliza kama mstaafu. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa chama kuanzia ngazi ya chini, na katiba naijua. Na katiba yetu inasema wazi, msemaji wa chama ni mwenyekiti kwa kila ngazi husika. Na makamu mwenyekiti ana majukumu yake, ni kumshauri mwenyekiti, ni msaidizi mwakilishi pale mwenyekiti ambapo hayupo. Hana mahala popote anahusika kusaini fedha ya chama, hakuna. Na hili ambalo nalizungumza, nataka viongozi wangu wasije wakanitafsiri vibaya, lakini nataka niseme. Wakati niko Zambia nimekuwa nikipitia sana, nimemuona John Heche. John Heche sasa ndio nimemuona. Ni rafiki yangu.
Ndio umemuona sasa.
Tumekuwa sasa, nimeona kwamba huyu Mungu alimwandaa kwa Chadema. Anapaswa alindwe kwa gharama zozote.
John Heche.
Haka katuma haka kalikoanza. Haka. Sijajua, yawezekana walivyokuwa wamekaa kikao kwenye kamati kuu, yapo mambo yaliyozungumzwa yalimhusu mpokeaji wa fedha na mambo mengine, lakini sijaona, kwa sababu wakati wa tuma naitoa Mange Kimambi alilenga watu hao, akimtaja Sugu na nani kwamba wamelizungumza hili jambo na Rema sijui, lakini sijaona Rema akiongea jambo lolote nje, sijaona Sugu akiongea jambo lolote juu ya hilo. Sasa mimi leo naweza tu nikasema tu kwa kifupi kwamba miko ya chama hiki ni kukamata fedha kwa mwenyekiti. Sisi mle tuna watu wa hazina, tuna kila kitu, yuko katibu mkuu na mtu wa fedha kule wapo. Kwa hiyo mwenyekiti kama na jambo analifanya, fedha inaidhinishwa. Lakini ambacho nataka niseme, mimi nimegombea jimbo la Mbeya Vijijini. Kuna watu walinipa hela sana. Hivyo unaweza kuamini kwamba lile jimbo ni kubwa. Ni kubwa, inaweza kama Tanzania nzima ndio jimbo kubwa kijiografia, ukubwa wa jimbo lilivyo. Ukiacha idadi ya watu, maote ya watu. Lakini mimi sikuja, wewe ulikuwa Tunduma hapa. Uliwahi ona daftari langu la kunichangia watu walete Tunduma? Nani Mbeya Vijijini? Sikuchangisha mahala. Lakini ninao watu ambao walikuwa wananisaidia mimi kunipa fedha na hawataki jina lao liingizwe mahala popote. Wanakuambia tumekupa wewe China kama China.
Kwenye jimbo hili la Mbeya Vijijini.
La Mbeya Vijijini, tumekupa wewe hii hela, fanyia kampeni, usinitaje mahala popote na wala usiniandike. Sasa kumekuwa na katabia fulani kwa baadhi ya viongozi. Akiona jambo la namna hiyo, kwa sababu nimepewa, niko Chadema na mtu amesema nisifanye jambo lolote, nisiingize kwenye chama, kwa kuwa unapambana, nenda kaweke mafuta.
Sasa fitina na hizi chuki za nafasi, mtu anaibua hoja na kuja kujenga hoja za kijinga. Sasa mimi rai yangu, ninaamini siwezi kumsemea yeye na yeye pia amekaa anaangalia ajili jambo lizungumzwe kwanza. Lakini nataka kusema, nawaomba viongozi wangu kuanzia ngazi ya kanda, mwenyekiti yoyote ambaye anajua ni ngazi ya kanda, mwenyekiti wa mkoa ambaye kikao chake kinaitwa baraza la uongozi la mkoa,
Ndio.
mwenyekiti wa kanda ambaye kikao chake ndio kamati tendaji ya kanda, mwenyekiti wa wilaya ambaye majimbo yake yako mawili, baraza lake linaitwa baraza la uongozi la wilaya, pamoja na mwenyekiti wa jimbo la uchaguzi na mwenyekiti wa kata, wana kamati zao. Mwenyekiti wa kata ana kikao cha kamati tendaji na wajumbe anaweza kualika, na kama kuna wazee wastaafu wenye viti ambao wanatakiwa wakae kwenye vikao hivyo, wanaoweza kuwa na kauli ya hekima, jambo hili walifanye kwa Tanzania nzima kukabiliana na wana CCM na haya mahoteli yaliyoko ndani ya Chadema yanayotengeneza majungu ya namna hii. Wafanye presi za moja kwa moja, sio za mwenyekiti peke yake anahojiwa na chombo cha habari. Kamati tendaji zao zikae kande, kae kamati tendaji itoe tamko ya hawa wanaofanya. Wenye viti wa mikoa waite mabaraza yao ya viongozi ya uongozi, watoe matamko haya na watoe yakiwa nani kwenye kikao, walani hawa watu wanaozungumza hawa. Kuna watu wanatuhumu wako ndani ya chama, wanatoka kwenye majimbo, wanatoka kwenye mikoa yao, na mikoa mingi imekaa kimya, jambo ambalo naliona makamu anateseka. Ukiangalia makamu anavyozunguka na anayasema, makamu mambo anayasema yanahitaji kuchini yasapotiwe kwa vikao, kwa vyombo vya habari. Kwa mimi leo nataka kuwatia moyo, wakati walionao ni mgumu kama viongozi, wakati walionao kama chama, kama wanachama ni mgumu. Ndio moja ya kitu ambacho nawaombea wakivushe chama kwa wakati tulionao. Huku nje na mataifa mengine, hakuna chama wanaamini kitakiokoa taifa hili kama Chadema. Ni viongozi ambao kama Mungu atawasaidia watakivusha chama hiki, kitakwenda kaingia kwenye uchaguzi au kitafanyika chochote mbeleni, wataheshimika sana viongozi hawa kuliko hata sisi tulioanza. Huu wakati ambao tunao wanahitaji wafanye kazi.
Kwa hiyo wewe mpaka sasa bado ni Chadema?
Nasema hivi, mimi naitwa China.
Ndio.
Ukimalizia mimi naitwa China wa Chadema.
Ndio, ndio nafahamu.
Yes. Sasa unataka unipeleke wapi? Na mimi nimekuambia hakuna mtu wa kunitoa Chadema, isipokuwa kama nitakwenda nje na misingi ya katiba, kwa sababu mimi naheshimu Biblia.
Ndio.
Naheshimu kitabu changu cha kwanza Biblia, cha pili katiba ya nchi, pamoja na ubovu wake, japo kuna wengine wanasema ni karatasi tu, lakini mimi naheshimu. Ya tatu ni katiba yangu ya chama changu, na ndio maana ukinitafuta kwa miaka 20 niliongoza chama hiki, watakwambia hakuna mahali utakuta tuhuma yoyote, nimetoka niko salama. Sana sana watakwambia China hana hela. Na ukiamua kufanya kazi hii ni zaidi ya kitume. Kuingia kwenye siasa hii, kubali kupoteza kila kitu. Kwa kiongozi yoyote aliyo ndani ya chama sasa, kwa sisi ambao tunajua amesimamisha shughuli zake zote, yuko kupigania haki. Lakini mwisho wake ataishi kwa misingi hiyo ya kuchangiwa 200, 300 ili atembee. Hiki chama hakina kitu, hiki chama hakina fedha, hakina ruzuku. Unataka leo mwenyekiti, makamu mwenyekiti leo atembeeje? Unataka zungukeje? Kama kuna mtu alizungumza yuko ndani ya CCM anasema nimempa fedha. Nimempa fedha mimi ya kwangu, tuna biashara naye. Alafu kuna mtu mjinga huko anakuja tu anasema amekula fedha. Hasa kama kuna mambo mengine ya kuwekana sawa ndani ya chama, Mimi sikatai kama viongozi watakaa watazungumza, zipo dosari ambazo zinajitokeza. Ni kweli wakati wa operation kuna wakati mtu anakupa fedha, mwingine anaiona anasema ah, hiyo hela bwana inatakiwa ingie bwana. Sasa kwa sababu ana zake za kwake anapindisha maneno, anasema mtu alitoa fedha alisema peleka kwa mwenyekiti, kwa katibu, lakini ukweli hilo neno halikutumika. Lakini kwa sababu anatengeneza majungu na nia alionayo, unajua kisha ukipata uongozi kaka, dakika hiyo unapokalia kiti hicho watu wanatokea kukupinga hapo hapo, kwa sababu wenzetu wataalamu wanasema una 20% inayokubali kukatia hapo kwenye kiuno kuja chini, una 20% inayokukataa, alafu huwa tunaitafuta hii 60 ili ungane na 20 ushinde. Sasa kila mtu anapotembea anazo hizo asilimia. Sasa kuna unapokuwa kiongozi, ile 20% ambayo huwa siku zote hata ungefanya jambo lolote jema anasema hujafanya, ndio hilo linaibua haya mambo. Kwa hiyo rai yangu kwa viongozi, watoke wazungumze habari za kuachia hao wanaotoka leo kwenye vyama huko, wengine wamerudi, walikuwa Chadema, wanaita presi, wanaanza kuzungumza. Nimsikiliza siku ya amenihoji juzi, nikamwambia bwana, juu ya hawa wanaokuja nitapeleka mapendekezo ya namna ambavyo inatakiwa tuwapokee na wakae kwa muda bila kuipata kwanza uongozi. Sasa imekuwa ni katabia, mtu anatoka huko anataka apate jina tena, anaanza kuita presi mara mbili mbili mara mbili mbili. Sasa kama viongozi, sio kwamba sisi tunashindwa kuongea. Ndio maana mimi mkinitafuta mnapiga simu, uko wapi? Uje uongee, nakimbia, napisha viongozi wangu wafanye kazi. Mimi nina wananchi kule, nilipata kule 20 na kitu. Sio kwamba kuko vijijini kienda na wanapiga simu wanataka niongee sana. Mimi nawaambia mimi nikiwa naongea mimi, huyu mwenyekiti wangu, hawa watendakazi ambao wanatakiwa wazungumze watasema nini? Kwa mimi nasema pale kama hivi tunazungumza, umenitembelea kupata nini maneno mawili matatu, nashukuru juu ya mwenyekiti, kilikuwa kinaniuma sana. Na aliponiambia kwamba amekula fedha, nikamwambia uhusiano wa makamu mwenyekiti na fedha ya chama uko wapi? Mbona uko mbali sana? Nimefanya kazi mimi na Msigwa. Msigwa kwa mwenyekiti wangu wa kanda. Si nimefanya na katibu wa kanda kuna Masonga nani, nini mbali kabisa na fedha. Wewe unaambiwa ni mwenyekiti wa kamati ya maadili, utashughulikia migogoro na mambo mengine. Na pale utakapata nafasi kumwakilisha mwenyekiti. Na makamu mwenyekiti ndio kazi hiyo, makengazi hiyo kwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa taifa na makamu mwenyekiti wa kanda ni wenye viti wa kamati za maadili. Ndio shughuli zao kubwa, kukisaidia chama ili kuweze kumove vizuri. Kwa kwenye fedha yuko katibu mkuu na watu wa fedha kule. Sasa sijui, lakini mimi msikiliza Mnyika juu ya hilo jambo kwamba nilipinga sana. Sasa hawa wanaoongea hawa wanatakiwa washughulikiwe na viongozi hawa chini. Kwa viongozi wangu hawa ninawaomba hawa wa mikoa hawa muwatafute, hawa wa majimbo muwatafute. Wewe unatoka mkoa wa Songwe, kamanda wangu yuko mkoa wa Mbeya, tuna majimbo ya Kyela, tuna majimbo ya Rungwe, tuna majimbo ya Busokelo. Hawa viongozi wote wanatakiwa wafanye press kwenye vikao vyao, walani hiki kitendo. Wameenda wapi? Wewe una Ileje, una Mbozi, una Vwawa, una uko chini ka nani huko nani Kamsamba huko. Unatakiwa hawa viongozi waulizwe wanazungumza nini juu ya mwenyekiti wao. Na ndio maana tunasikia sikia kwamba kuna fedha zinajaribu kutembea tembea ili waende kwenye, wakienda kwenye baraza kuu nani mkutano mkuu, waende wakaseme tuondoka na Heche. Upuuzi kama kuna mtu atafanya hivyo. Na kuhakikishia wakitoka huko watakuja kula mbakola. Wananchi hawana utani na chama hiki sasa hivi.
Selasini amesema hili jambo lichunguzwe. Sasa unatoa hukumu kama uchunguzi ukafanyike kaonekana Heche kweli amekula hela inakuwaje?
Jambo gani lichunguzwe?
Ila hela.
Ndio nilikuwa nasema, wakati nahojiwa kipindi gani nilisema. Nilitoa onyo sana maoni yangu juu ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti na katibu mkuu kwamba hawa watu wanaokuja watizamwe kwa sura ya tatu. Sisi tunaishi katika makundi matatu. Wa kwanza ni yule mtu ambaye unamsalimia kwa mbali, habari za leo. Wa pili ni yule ambaye huwezi kumpita bila kumpa mkono, lazima umpe mkono. Wa tatu ni wa kuagiana. Wa kwanza hata usipopokea mkono wako huna shida. Wa pili ukimpa mkono, ukampa mkono, asipompa mkono atajisikia vibaya, lazima uonyeshe heshima yake. Lakini huyu wa kukumbatiana ndio wa kumpa siri. Sasa nikasema Selasini Msigwa, Hivi mnafikiri ni watu wa kuwakumbatia? Mnamweka kundi gani la kuagiana? Hasa ndio madhara yake. Msigwa hakustahili kupokelewa na viongozi wa kitaifa jukwani. Hata yule 30 wanatakiwa wale wapokelewe kwenye maeneo yao ngazi ya msingi kule. Kwanza wamalize mwaka mmoja tuone kama wamekuja. Ule usaliti waliofanya wamerudi kweli? Sasa ndio huyu kwa yes, kwa sababu chama yoyote, mwanachama yoyote awe ni Heche, mamlaka yake kwenye msingi alikochukulia kadi, huko ndio anatakiwa rudi, huko ndio anatakiwa andikisha wanachama wake, alinew huko.
Msingi wapokelewe na ngazi ya msingi.
Hii ya kwenda kuwaweka juu na wasafisha dakika hiyo hiyo unafanya nini? Ndio haya madhara yake, press mara mbili mbili na nini, wanaonekana viongozi ambao sasa wako madarakani wanaogopa wa aidha wamekiuza chama. Kwa hiyo rai yangu, watoke viongozi wa mikoa kwenye maeneo haya wazungumze. Wasipokaa sawa, hawa jamaa kuna kitu wanakitafuta.
Nataka nifahamu jambo moja. Kwenye maelezo yako umeeleza kwamba watoke wazungumze na umesisitiza sana. Kwa sasa kwa namna unaofuatilia unaona watoki, na maana viongozi walioko madarakani sasa hivi hawawajibiki.
Wanawajibika. Uwajibikaji wao uko hivi. Na nimeona mwenyekiti anatoka peke yake. Mnamhoji kama hivi mnavyonihoji, mlivyonitembelea mimi mstaafu. Mimi sina watu nyuma, sina ongozi mtu. Na ndio maana nikasema nataka nitofautishe kidogo. Hawa wenye viti kuweka uzito wa hili jambo, watumie kamati zao tendaji. Ndio nikasema ili lana ili onyeshe kwamba jambo hili liko serious, maamuzi ni ya kikao. Mwenyekiti akishaita kikao chake cha kamati tendaji cha wilaya, azungumze akiwa na wajumbe wake 18. Mwenyekiti wa mkoa kwenye baraza lake la uongozi wako karibu 7. Wakiita na wazee wengine wastaarabu na wengine wastaafu watafika hata 15, watoe waite press wazungumze wakiwa pale. Na mwenyekiti ana mamlaka ya kualika watu wote. Anaweza kufanya hicho kikao na akasema atafanya press kesho asubuhi, naomba watu wote waje wanachama, na akapiga kwamba hiki kitu hatutaki kukiona. Lakini sio kuniita kunifanya interview ya mtu na mwenyekiti peke yake anaongea hivi, haileti uzito. Hiki chama kinashambuliwa, kinahitaji nguvu, kinahitaji umoja, tunahitaji wazungumze kuanzia ngazi ya kata. Na hili jambo lisio la kuagiza ngazi ya juu, linatakiwa lionyeshwe linakerwa toka viongozi walioko chini kwenye kata zao.
Ndio.
Ni hili tukio la Oktoba litakiwa hatakiwa nyumbani kwake kama mzee tu, kama moja wa waasisi wa chama hiki, lakini moja wa watu ambao ni nguzo kwenye taifa hili,
Sawa.
ili watu wamuelewe, wale ambao wamefanyiwa na wale ambao hawajafanyiwa. Akae katikati azungumze. Nilimsikiliza kwenye msiba wakati anazungumza juu ya ile haki haki, lakini baada ya Oktoba nilitamani na mimi pia kama wewe azungumze, lakini naamini yawezekana, najua nikinyenyua mdomo nitashambuliwa. Sasa sio kiongozi. Maumivu niliyoyapata huko nyuma kushambuliwa, nilikuwa ni kiongozi na yabeba. Sasa hivi siwezi kuzungumza. Mimi nazungumza ni ya kwangu tu hayo, lakini nilisema sio level yangu mimi mwenyekiti. Lakini mnani mstaafu ukweli kabisa. Mimi ndio siasa zangu nimezifunza kutoka na yeye. Na alikuwa katika uchaguzi ndio mtu ambaye nilikuwa nampigania ashinde. Lakini baada ya kushindwa tukakubaliana mwenyekiti wetu sasa ni Lissu atupeleke miaka 5. Kwa hiyo ndio ninaweza kusema. Ila kama mnahitaji kumuona, kama mna kiu ya kusikia, na sio wewe tu. Watu wengi wananiuliza, bwana mwenyekiti wako bwana mstaafu, mwenyekiti wako bwana asemi, mlikuwa mnafanana na Mbowe, tunajua ni kaka yako. Acha hiyo unaniuliza wewe, mimi anasema ni brother. Na level hiyo inatakiwa uulizwe, lakini ukweli ni kwamba mimi pia ningekuwa na namba yake sasa hivi sina, simu zangu zile mawasiliano sina, najua na yeye kama amebadilisha. Sijawasiliana naye, lakini nilitamani kwa maumivu tulio taifa lililopitia sasa, hakutakiwa azungumze kama Mbowe wa Chadema, kama Mbowe yule ambaye watu wanambeba kama Chadema, azungumze kama wananchi na watu wengine ambao wamezungumza juu ya namna taifa lilivyofikia. Naamini alionya sana huko nyuma juu ya taifa linakopelekwa. Yawezekana ameamua kae kimya kwa sababu alionya sana CCM, alionya sana CCM juu ya hiki wanachokifanya kwamba mtalipeleka taifa babaya, mtanitafuta mimi Mbowe hamtanipata.
Bahati nzuri nimekuwepo kwenye mikutano mikuu mara nyingi, tukiwa tunatoka tumeumizwa, tunaita mkutano mkuu, tunavyoenda kwenye baraza kuu tunaenda huko. Amekuwa akilionya taifa hili, viongozi wa taifa hili kwamba ipo siku mtanitafuta kwa hiki mnachoweza kukifanya. Inawezekana nakitimiza. Lakini mimi bado nasema wale waliokuwa wanaamini kwamba muasisi wa chama hiki amebaki yeye, yaani hata angejiondoa kwa namna gani, yeye ndio muasisi aliye hai anayetembea. Ipo siku atahitajika kusema.
Kuna habari njema nadhani umezipata kwa habari ya katiba mpya, kwa sababu moja ya kilio chenu kikubwa kilikuwa ni kuulizia katiba mpya, kudai katiba mpya serikalini.
Yes. Ndio.
Ni kama wiki mbili kama sio tatu kama sikosea, tumesikia tamko kutoka serikalini kupitia makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Nchimbi. Yeye amesema ameunga hoja kilio chenu au lalamiko au ombi lenu, na amesema Watanzania wapiganie katiba, komaeni mpate katiba. Sasa bila shaka hizi zilikuwa ni habari njema kwako na kwa chama chenu na kwa wataka katiba, au si ndio?
Ni kweli, na nashukuru unanipeleka kwenye engo nyingi, japo ilikuwa tusalimiane, tuzungumze, niko wapi, nimeeleza kwamba mimi sasa ni jasiriamali.
Sawa,
Kwa hiyo kwa sababu sina cheo chochote kwenye chama, kwa hiyo hutanipata, sio msemaji wa chama. Lakini cheo changu nilichobaki nacho ambacho naweza kusema siwezi kukwepa ni ustafu.
ndio.
Nimekitumikia chama hiki. Kwa hiyo hata ningekaa hivi, angekuja kijana leo asimame aone ninachokiona mimi, hata nimekaa, yeye hawezi kukiona. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wanasema mzee hata akikaa anaona mbali, mtoto hata angesimama awe simame hivi hawezi kuona na kuona mzee. Kwa chama hiki tulikotoka na hapa tulipo, huu uchafu wa viongozi wa CCM, vijana waliokuja wanataka kuharibu jeshi la polisi, wanapeleka taarifa za hovyo hovyo nini, tunaona, si kwamba hatuoni. Sasa umeniuliza juu ya swala la makamu Nchimbi. Nimepitia clip nyingi sana. Bahati nzuri nikiwa Zambia na kuwa nafuatilia sana ili kujua kinachoendelea. Nilikuta watu wengi sana mwanzoni walizungumza katika hali ya kumbeza sana makamu. Na si kumbeza, lakini walikuwa wanataka kujua kwamba anaposema tupambane tupambane tupate katiba, na yeye huko ni makamu wa rais. Kwa kama hayupo rais, yeye ndio rais. Lakini ukisikiliza huko ukisikiliza vizuri toni yake nyuma, alizungumza kwamba alizungumza mawaziri namna ambavyo wakipeleka hoja, wakimaliza, wakishapeleka, ni nani anaidhinisha. Sasa nikamsikiliza ile, nikaja alivyosema kwamba alitamani kwamba kama leo angeulizwa kitu gani Watanzania wafanye, akasema katika maisha yake kitu ambacho anakiona hakiko sawa ndani ya serikali yake ni ule uminywaji wa kutokuruhusu mabadiliko ya katiba mpya. Na yeye aliweka wazi kwamba hapa kuna mtu anayeidhinisha, mimi sio. Mimi ninavyojua umakamu haunaga hiyo kitu ambacho anasema mimi nimekuwa makamu, mfumo wa nchi katiba ilivyo, makamu hawezi kufanya kutekeleza jambo lolote bila maelekezo ya rais au wa mwenyekiti wa husika aliyoko pale. Sasa ambacho naweza nikasema huyu mtu aendelee kuombewa, la sivyo na yeye tutakuwa tunasema yuko wapi kama Polepole. Hao watu hawana huruma kaka. Huyu mtu amezungumza kutoka ndani ya moyo kabisa. Mimi acha hata wengine wataniona na labda na support system, no. Huyu mtu alichozungumza ukimsikiliza hata wakati anajaribu kumwambia huyu mwenyekiti huyu kwa mkoa wa Dar es Salaam huyu ni mwalimu anaitwa nani?
Chalamila.
Chalamila. Akasema huyu ni mwalimu. Alitaka atueleze juu ya haki akakwepa. Sasa mimi ngoja niseme. Umeona ile clip inavyosema? Unaona kitu alichokisema? Amekieleza haki kwamba inachukuliwa kubwa sana, lakini haki ni haki ya mtu ambaye mama anataka mtoto wake amuone yuko salama. Lakini anataka mwanaume au baba mwenye nyumba hiyo anataka afanye kazi zake akiwa huru. Lakini anataka aone haki, anataka kuona Bwana wewe leo mwandishi wa habari utoe habari yako huru. Alieleza sana Nchimbi. Akasema pamoja kwamba umekwepa, mimi ngoja niweke ukasahihishe. Nimemsikiliza sana yule mzee. Ninamjua Nchimbi kwamba sio lele mama. Huko nyuma alikuwa anaongoza kabla hajaenda hata kuwa balozi nje. Wakati anafanya siasa niko Iringa, alikuwa yuko ni mtu ambaye anajaribu kusukuma siasa za nguvu na sio mtu lele mama. Lakini kwa hiki alichokisema, Watanzania tusipokaa vizuri, huyu mtu anaomba, ana kilio cha dhati. Naomba mchukue zile klipu ambazo mmemsikiliza Rais Samia akisema juu ya katiba kwamba ni karatasi tu. Lakini juzi juzi akasema kuna watu wanasema katiba katiba hewani. Nadhani mnazo hizo klipu. Sasa ukiangalia vitu kama hivyo ukalinganisha anachokisema makamu, hivyo unambezaje kwamba yuko serious? Kwa mimi naomba tuungane na makamu, tuipiganie katiba, na tunayempigania unayetaka wewe, anayepinga hapa, chukua hizo klipu ziweke, ndio utajua anayezuia katiba ni nani. Hali ya siasa ni mbaya. Hali ya siasa Tanzania ni mbaya. Ni mbaya, na anaweza kusema, na hii naomba niwe wazi na mliweke hivyo kwamba nimezungumza kuwa mimi ni Kwale, mimi kwa kweli usalama wangu ni mdogo. Moja ya kitu ambacho nimejiridhisha, hii tarehe 7, hii 7/7 hii, kulikuwa na matangazo ya baadhi ya kwenye mitandao kwamba kutakuwa na maandamano. Mimi ni muhanga ambaye nilikuwa natafutwa, na wewe unakaa Tunduma huko jirani na Mwalongo, sijui kama alipona, lakini nilifanya jitihada nikiwa Zambia kumpigia mtu wa karibu, akamwambia Mwalongo pale nyumbani asiwepo kwa sababu anasema mimi nafanya vikao na yeye vya kwenda kuzuru askari, kuwaua, kufanya kila kitu. Sasa rai yangu ni kwamba, na hayo yote ya kusema ugaidi, kuzuru, kufanya nini, ndio haya ambayo wamesomewa mashtaka hawa vijana walioko Mbeya. Na hili nilikuwa nataka niseme tu kwamba hebu mufike hata huyu RCO na mwaulize hizi taarifa wanazitoa kwenye ndani ya jeshi lake au kuna kikundi cha watu. Na mimi nataka niseme tu, ili Songwe iwe salama, iwe salama, kwa sababu sivyo wataumiza watu wasiokuwa na hatia. Mimi mara ya kwanza narudia tena, nimekamatwa Mpemba, nimeletwa pale, nimekutanishwa na RCO. Kasema sema, nikasema sijui. Akasema peleka huyo, nikafungwa, nikapelekwa huko, nikavuliwa nguo, nikaanza kupigwa. Mambo niliyoulizwa na ile siku nadhani sikusema ni nani, kwa sababu nilichoulizwa niliambiwa umechoma nyumba, una genge la vijana, umechoma nyumba Ileje, unataka kumuua Silinge. Siku naletwa tarehe 7 Vwawa mwezi wa 11, cha kwanza kuuliza, nikamuuliza askari ambaye tunafahamiana, bwana, ile kesi ya Ileje ya yule askari inaendeleaje? Maana mimi nilitaka kuuawa kwa sababu ya ile kwamba nimechoma. Nikaambiwa ile nyumba imechomwa haikuingizwa kwenye swala la siasa, lakini imepelekea leo kifo cha mwanangu. Niliporudi nimeongea na mkuu wa upelelezi wa wilaya, nikamwambia hiki kitu nilizungumza ambacho nilikuwa nahojiwa kule. Haya mengine haya yalipatikana kwenye simu, namfahamu Adam Zela Sinani, yalikuwa kwenye simu. Lakini nilichokamatwa siku ya kwanza kabla ya simu napigwa, nilikuwa nauawa kwa sababu ya mambo mawili. Juzi tena nimerudia hilo hilo. Uko ng'ambo, sasa hivi sikuwa ng'ambo. Sasa hivi wanasema uko maporomoko, unafanya vikao kwenye nyumba ya Mwalongo. Nina uhakika hizi taarifa hazipelekwi na askari kwa RCO, zinapelekwa na vijana waliotengenezwa na Chama cha Mapinduzi wanaoharibu Tunduma. Bora yangu jeshi la polisi na RCO aangalie hili jambo vizuri. Vyanzo vyake vya taarifa haviko sawa. Ataumiza watu, ataua watu wasiokuwa na makosa. Hili nalizungumza kwa sababu bahati nzuri tumewasiliana na nikamwambia kwamba mimi niko hapa, nasikitika kusikia. Akasema ni kweli, wananiambia huko huko, nikamwambia mimi sipo. Sasa ni nani anayenifuatilia mimi, anayetaka nife?
Nani anayetaka kutumia chombo cha serikali kiniue mimi? Ni askari au ni nani? Kwa sababu jambo la tatu kule alijitokeza askari mmoja, ni kijana tu. Wakati wananipiga akasema ulitaka kumuua Kajera. Yuko askari mmoja ambaye alituhumiwa kumuua mdogo wangu, kumpiga risasi hapa, Frank. Likajitokeza mle kwamba ulitaka kumuua huyu. Unaua askari wewe. Na huyo askari hakuwepo miaka hiyo. Kwa ameokota okota tu habari ambazo hatujui ndani ya jeshi la polisi ni nani anapika pika hivi vitu vya kuumiza watu wasiokuwa na shida. Kwa hiyo nilikuwa nataka nizungumze hili kwamba hata hii 8-8 hii yawezekana wako barabarani wamepewa taarifa za uongo. Watu wasilale majumbani, tunahama miji. Jeshi letu la polisi ambao tunategemea tuliambia ukweli, ukisema wewe mwenyewe bwana haiko hivi, hawaamini. Kwa sababu mpaka dakika ya mwisho naongea naonekana ni mwongo. Niko Tanzania nafanya vikao. Kwa right ningekuwa huku mimi leo ningekuwa miongoni mwa watu walioshtakiwa. Sasa namuuliza, haya China umemuona wapi anaua askari? Umemuona wapi sasa nachoma hiyo nyumba nani wapi? Kwa nadhani nilitamani hii clip itoke tu. Hasa nyewe Tunduma. Sijajua Mbeya kwa sababu sikuwepo, lakini Tunduma hii nalizungumza, kuna ushenzi unafanyika sana. Na hawa vijana wanaozunguka kuzungumza vitu vya uongo uongo hivi, nimeona kwa sababu mimi mpaka naiondoa family siku ya tarehe 7, kuna mtu ameenda nyumbani anashuka, askari wako pale juu, anashuka, yani kama ndiye anayeonyesha. Unajua raia wanaona. Mara ya kwanza tulikuwa tujui. Sasa hizi bahati nzuri watu wanajua huyu anasema hiki, anafanya hiki. Watu waliokaa kimya brother, sasa hivi hawaongei. Wamefanywa, wana mambo magumu kuliko mimi ninayepumua. Wana mambo magumu ndani ya vichwa vyao na wanajua vingi kuliko mimi ambaye napumua. Lakini mimi sitaacha kupigania haki. Sitaacha kuidai demokrasia ya kweli ndani ya chama changu. Muda wangu umeisha, najua kabisa nimekuwa kiongozi, nimekifikisha chama hapa kwa maumivu makali sana. Kwa mtu leo kuniambia mimi ondoka njoo, sio kwamba hatufuatwi. Na maana vijana waliokuja kwenye CCM sasa hivi wanajifanya wanapamba pamba viongozi. Hebu unampamba Silinde. Unampamba Silinde ili uumize watu wengine. Unapamba viongozi hawa wa chama eti upate madiwani, upeleke taarifa za uongo. Huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, anataka kukua. Alafu na wewe unakalia kiti hicho, unaendelea kuona una enjoy uko sawa. Kaka, hakuna usiku usiokuwa na asubuhi. Na kuteleza kuanguka sio kwamba hautaamka. Kwa hiyo watathmini sana hivi vyeo walivyo navyo na wanamna wanavyofanya. Watathmini sana. Kwa mimi ni Kwale bwana.
Kwa nini umesema hakuna
Naongea na nyinyi hapa, niko huru, lakini baada ya hapa mkiondoka natafuta kwa kukimbilia. Nipo lakini naondoka. Sababu najua mkisharusha tu tayari tena. Tuna uhuru, tuna demokrasia ndani ya nchi tunayoitangaza. Unakizungumuza, zungumuza tu, lakini ukishamaliza kuzungumza tafuta pa kwenda. Ndio uhuru wa Tanzania. Unarushiwa tena, umeongea nini hapa? Kwa nini unaongea haya? Sasa tuseme yapi? Kwa sababu tumewekwa sisi kama wapinzani, au unazungumza swala la demokrasia ili uweze kuzungumza kile kitu ambacho unakiona kiko sawa ndani ya nchi yako. Hata kama unakosea, wewe lazima tukwambia hiki unakosea na ukubali. Sasa nimekuwa taifa, kumuua mtu ilikuwa jambo la kawaida, kumpoteza mtu ilikuwa jambo la kawaida. Kwa hiyo sisi ni Kwale bwana. Na naomba kwenye vichwa vya habari, mimi ni Kwale. Kwa hiyo sipatikani kwa sababu nimekuwa Kwale wa watu. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yametufikisha hapa tulipo, lakini rai yangu ndani ya viongozi wangu, serikali hii inatengeneza taifa. Inatengeneza taifa lenye visasi. Lenye visasi. Watoto wanaokua hawa ambao wadogo zao wameuawa, kaka zao wameuawa, ukiwasikiliza maneno wanayoyasema, taifa ambalo mbeleni sijui. Wasipozingatia hiki anachosema Nchimbi juu ya katiba, kurudi kwenye maridhiano, wamwachie Lissu, tupate msimamizi wa maridhiano ili jambo litulie, liweze kukaa sawa. Sidhani kama kutakuwa na uchaguzi mbele watu watapiga kura, sidhani. So kama leo huyu ukiona askari ameshika silaha unaona unakimbia, Yaani sasa hivi unaona bora ukimbilie kwa jambazi kuliko ukimbilia polisi. Sababu ile silaha tujue inatulinda. Sasa hivi kila mmoja anajua silaha aliyoshika askari inaua. Ni ya kumuua yeye. Sasa unategemea uchaguzi utakuwa unalindwa na nani? Kwa sababu uchaguzi akisogea askari watu wanaanza kukimbia. Sasa taifa gani hili? Taifa gani hili kaka? Kwa mimi kwa kifupi nilitaka kuzungumza hayo, na nadhani kama kuna nyongeza karibuni.
Tunashukuru sana kwa kutukaribisha. Tunakuomba wakati mwingine kibidi tutakuja tena tukaribishe, tupokee.
Karibu, tunayo mengi ya kusema.
Usitukimbie. Tutakuja sana.
Tunayo mengi ya kusema. Lakini acha tuseme haya ya kuomba wenzetu wakae sawa. Ila nachowaambia tu wajue hakuna usiku usiokuwa na asubuhi. Na hawa wanaodhani wamekaa kimya ndio wako salama, sisi tunasema ndio tunaonekana wabaya. Ipo siku watatuona sisi tulikuwa watu wema kuliko yule aliyenyamaza. Najua waliokamatwa wakatekwa, wakiachiwa ni miezi miwili tena, baada ya hapo hutamkuta. Na mimi najua ni miongoni mwa watu ambao wanaamini kabisa kwamba China alikuwa tulimtoa kimakosa. Najua kwa Mungu ni mkubwa. Tumesamehe, tumemwachia Mungu, atatulipia. Kilipo cha Mungu ni kikubwa kuliko ambacho mwanadamu anaweza kumlipa mtu mwingine.